Meli, ukubwa wa meli hii kama nilivyosema ina mita 150. Ni meli kubwa kufika sasa hivi tokea tumekabidhiwa mita hizi 300. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa tutapata meli kubwa zaidi. Mradi wetu mpaka sasa umefikia asilimia 94, ambapo tarehe 4 mwezi wa 4 2023 tutakabidhiwa mita zote 450. Mita 450, hii ni dalili njema kwamba sasa tulianza 106 pointi 101.6 ikaleta makasha, sasa hivi 150 urefu wa meli draft 8.5 imeleta ammonium nitrate. Sasa hii ni dalili njema sasa tunapoelekea kupata 450 tutapata meli kubwa mpaka zitakazofikia urefu wa mita 200 na zaidi. Mradi huu kama mnavyofahamu wote zimewekezwa bilioni 429.1 na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama tunamshukuru sana. Tuseme kwamba tunamshukuru sana kwa sababu matunda sasa yameanza kuonekana. Tulisema kwamba faida mojawapo ambayo inapatikana kwa ujenzi huu au maboresho haya, kwanza ni ujio wa meli kubwa, ambao ujio wa meli kubwa huo utaleta kuongezeka kwa mzigo. Mzigo dalili ndio hizo. Tani 6909.292 tunazipokea ammonium nitrate. Tarehe 15 mwezi Machi tunatarajia tena kupakua meli ya petroleum petcoke, mzigo wa Sayona na Nelkant. Tuna idadi ya tani 51,000 zote zinakuja katika bandari ya Tanga. Hii ni dalili njema sasa. Bandari ya Tanga sasa imefunguka. Ndugu waandishi, naomba mtupelekee taarifa kwamba sasa hivi bandari ya Tanga imefunguka na tunaahidi kabisa tutatoa huduma bora kuanzia sasa kwa wakati. Tutajali ile productivity. Meli kwa zamani ilikuwa inapakua kilomita 1 kutoka kilomita 1.7 kutoka hapa tuliposimama. Sasa hivi meli inakuja mpaka gatini. Maana yake ni nini sasa? Maana yake productivity sasa. Meli ilikuwa kama inaweza kufanya kazi kwa muda wa siku 6, sasa itafanya kazi kwa muda wa siku 3. Haya yote ni mafanikio au ni shukurani ambazo tunaweza kuzipata kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika wa bilioni 429.1. Ni matunda ya bilioni 429.1 ambayo yametolewa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hayawi hayawi leo yamekuwa baada ya kipindi cha muda mrefu toka tumeanza kufanya maboresho katika bandari yetu ya Tanga. Leo kwa mara ya kwanza tumeweka historia kwa kuanza kuhudumia meli ya kichele ya kwanza gatini kama mnavyoiona hapo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari, bandari ya Tanga, kwa dhati kabisa tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa alichokifanya kikubwa katika bandari yetu. Matokeo yake yameanza kuonekana kama mnavyoona, meli imefunga gatini kwa mara ya kwanza. Nachopenda kuambia wadau na wateja hususani wa wenye matarajio ya kutumia bandari ya Tanga lakini walikuwa wanasuasua, bandari imekamilika, ushahidi umeonekana, meli kama hiyo ipo gatini. Kwa hiyo napenda kuwahamasisha na kuwakaribisha sana katika bandari yetu, tuko tayari kuwahudumia.